Maandalizi tumeshamaliza toka jana na leo wachezaji wanapumzika kama ilivyo kawaida ya mchezo wa mpira, lazima wapate recovery ya karibu masaa 12 tayari kwa mchezo wa kesho, na wageni wetu wameshafika. La msingi ni kuwaomba tu wanachama na wapenzi na watu wote ambao wanapenda mchezo wa mpira waje kwenye uwanja wa Kambarage, CCM Kambarage, watuunge mkono ili timu yetu tuweze kuitoa hapa ilipo twende juu zaidi.
Matokeo ya mchezo uliopita mlipoteza dhidi ya TMA, lakini kabla ya hapo mlicheza mechi tatu mfululizo mkiwa mmeshinda. Mechi nyingine mnaenda kucheza nyumbani. Matokeo yaliyopita ya away kuna namna hayawezi yakawaathiri kuelekea katika mchezo wa kesho?
Hapana. Kwanza ule mchezo haukuwa mzuri kulingana na mazingira ambayo ya mchezo wenyewe ulivyokuwa, na wachezaji walikuwa wametambua hilo, na tumeshacheza mechi mbili nje na tukafanya vizuri. Kwa hiyo kisaikolojia wako vizuri tu, hawana shida katika hilo. Nafikiri la msingi ni kuwaomba tu wanachama waje, na wachezaji wametayarishwa vizuri kiakili, kimwili na kifikra, na kama unavyojua mechi hapa nyumbani lazima tushinde kama tulivyoshinda mechi iliyopita, na mimi nina matumaini makubwa kabisa kwamba kesho tunaweza tukawafurahisha wapenzi wetu.
Hali ya wachezaji ikoje?
Hali ya wachezaji iko vizuri, iko vizuri, psychologically wako vizuri kama nilivyokuambia. Matatizo ya timu za championship kila mtu anafahamu, lakini kwa kweli niseme ukweli, Jambo wanajitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuisaidia timu kwa kadri ya uwezo wao, kwamba mimi nishakaa kwenye hizi timu za championship najua, lakini naweza kuwaambia kwamba wanachama nao waunge mkono Jambo, waunge mkono, kwa sababu kuendesha timu ili ipande daraja ni gharama. Kwa hiyo kumwachia tu mdhamini au mfadhili anayetusafadhili ni mzigo mkubwa. Kwa hiyo wawe karibu, mwenye mbili tatu asaidie, kwa sababu serikali peke yake haiwezi kusaidia, pamoja na mfadhili hawezi kusaidia. Wanachama wenye nia nzuri ya kuipandisha timu hii wawe karibu na Jambo, wawe karibu na uongozi ili tuweze kufanya vizuri.
Sasa kuelekea katika mchezo wa kesho, kwa sababu mmoja kati ya namna ya kusapoti kutoa support kwa timu kwa mshabiki ni kuingia uwanjani. Nini unawaambia mashabiki na wanachama kuelekea katika mchezo wa kesho?
Kwanza kama unavyojua hili tukio ambalo liko hapa ni kwa ajili ya kutangaza jezi zetu, kuwavutia wanachama na wapenzi wanunue jezi ili timu ipate kipato. Kwa hiyo wanunue kwa wingi na waje mpirani kwa wingi, kitakachopatikana kiweze kusaidia maendeleo ya timu yetu. Hilo ndio jambo la msingi. Hakuna timu isiyokuwa na fan base. Fan base ya wapenzi kuja mpirani, kununua jezi, kununua vitu ambavyo vinahusiana na timu ndio jambo la kuchangia pesa katika timu. Kwa hiyo hili tulilofanya leo ni jambo zuri na watu waone na waiunge mkono timu kupitia kununua vifaa, kununua jezi, kuja mpirani ni jambo bora na tunaweza kuitoa timu yetu kuingiza kwenye Premier League.
Tukiachana mchezo wa kesho, nini unamwambia Jambo kutokana na kile ambacho kimefanyika siku ya leo?
Kwanza tumpe shukurani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jambo na uongozi wake awape maisha marefu, bado awe na nia nzuri ya kuisaidia timu, kwa sababu bila pesa hakuna kinachowezekana. Kwa hiyo tunaomba awe na moyo huo, aisaidie timu ili watu wa Shinyanga waweze kupata biashara. Biashara lazima uwe na timu kubwa inaitisha, timu ya Premier League. Nafikiri ikiwepo hii timu kwenye NBC Premier League, kibiashara hapa mkoani lazima itapanda juu, kiuchumi itapanda juu, watu watakuwa na furaha, watu wataona timu kubwa. Kwa hiyo hili si jambo la Jambo tu, ni jambo la wananchi, jambo la viongozi wa serikali, jambo la viongozi wa Jambo, jambo la wananchi wa kawaida, kwa sababu shilingi 1000 yako usiione ndogo, mkiwa watumia sio shilingi 1000 tena hiyo.